Shabani TV, we are the best.
Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV Online, ni katika harakati za kuelekea final na kutamatisha ligi yetu ya Shabani Cup. Tunazidi kutembelea makocha ili kujua zaidi kipo wanaandalia mashabiki na kipo wanaandaa dhidi ya mchezo wa Jumapili ambao ni final ya Shabani Cup. Niko na kocha wa Cœur de Lion, niko naye hapa mbele ya TV katika harakati za kusakana, nimemsaka, nimempata kabisa. Sijui yupo mbele yenu mnamuona, atakuja kujitambulisha kwa majina na atakuja kuambia nini na kipi anakiandaa kwa ajili ya final ya hiyo kesho. Salama kocha.
Salama salama.
Fresh kabisa. Mambo yako baridi.
Wako baridi kabisa.
Na huenda mashabiki wanakuona, watazamaji wa Shabani TV wanakuangalia, wana hali ya kujua jina lako.
Ya, kwa majina anaitwa Saidi Idefonsa.
Na Saidi Idefonse ni kocha kabisa ambaye anaweza kuifunza vizuri timu ya Cœur de Lion na kuweza kufanya.
Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ni mazuri tu kwa muda mchache ambao nimeupata kwa kutumia maandalizi ya siku tatu. Kwa kuwa nilicheza nusu finali hapa ilikuwa ni Ijumaa kama Jumatatu kama Jumanne.
Jumanne.
Na nikapata maandalizi ya siku tatu za mazoezi na wachezaji na nimeshukuru Mungu mazoezi yalienda mazuri kabisa, angalau kuna itilafu kidogo ya majeruhi kidogo kwa baadhi ya wachezaji, lakini sio wote na nashukuru Mungu katika mechi ya kesho ya Jumapili ya final watakuwa hapo salama kabisa. Ni mazoezi ni mazuri na maandalizi ni mazuri kuelekea finali ya kesho yani.
Na kuelekea finali ya kesho unasema kwamba kuna majeruhi, huenda mashabiki wataweza kuvunjika moyo katika majeruhi, ni wale tegemeo kabisa katika timu yako.
Majeruhi sio majeruhi vile, kwa kuwa kwa sasa hivi tumetoka kuangalia tayari washakuwa vizuri, la ni tegemezi, lakini kwa sasa hivi wako vizuri na leo kidogo wamejitahidi kupasha mazoezi la wameonekana wako fit kabisa yani.
Naam.
Kwa vile mashabiki watoi kabisa wasiwasi wote. Mashabiki wategemee kabisa ushindi, lazima tutawaletea ubingwa, tutawaletea kombe. Mashabiki wategemee na wawe na utayari zaidi sana, kwa kuwa maandalizi ni mazuri na lengo letu zaidi sana ni kwenda kuchukua kombe, sio kwenda kuonekana kama tumeenda kucheza fainali, kwa kuwa fainali iliyopita ya ligi iliyopita tulifanikiwa kupoteza, lakini kwa sasa hivi tunaenda na lengo moja tu la kwenda kuchukua ubingwa.
Na unasema kwamba wategemee ubingwa. Na umeridhishwaje na zoezi na kipi ambacho wewe umeweza kubaini katika zoezi na ukaona kwamba kabisa matumaini ya nyinyi kuchukua ubingwa nao, kitu gani ambacho kimekuridhisha na kipi ambacho
Zoezi na katika michezo iliyopita wananipa matumaini makubwa zaidi sana.
Ya, najua nakumbuka kwa mchezo wa fainali wa tarehe 20 ya kesho, najua matumaini makubwa zaidi sana. Kikweli mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushindwa, kufaulu na kutoa draw. Lakini mchezo wa kesho una matokeo mawili tu, ni ya kushindwa na kushinda. Sasa kwenye hayo matokeo mimi naenda na ushindi zaidi sana, kutokana na kitu kimoja natumainia zaidi sana.
Unajiamini naona?
Shabani TV, we are the best.